Zimefika pesa ngapi? 30,000. Inabidi tena turudi mfukoni. So katikati yetu huenda kuna huyu ametoa na huyu hakutoa, kuna huyu alitoa na huyu hakutoa. So italazimu mimi niliyetoa tena nifanye nini? Nirudi mfukoni nitoe. Ku make sure hitaji hilo tumefanya nini?
Tumelifikia.
Tumelifikia na limeondolewa. So utoaji wa Agano Jipya ni ku make sure, yani atuma mahitaji yanazidi kanisani, na wewe unafaa uhitaji kufanya nini?
Kutoa.
Ndio uzidi kutoa zaidi. Si kama unaona. Na pia wanatoa zaidi, yani muamini anatoa zaidi ya uwezo wake.
Wake.
Kama ingia akilini. Najua vingi. Anasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouzwa.
Au nyumba waliviuza. Walivyouza.
Kiwanja ni mchezo wewe. Wewe acha mimi nazungumzia ka TV, kiwanja.
Plot.
Plot. Ambao utauza mpaka watu wakufukuze kwenu wakuambia umekuwa mchingo, umeharibika na akili wewe.
Merowa.
Umerokwa. Alafu anasema wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akikawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Yaani bwana mtu anauza tu kiwanja yake, alafu anapepa pesa yote analeta kanisani. Anaposema waliweka kwenye miguu ya mitume, haina unajua nayo watumishi bwana. Tunafanyanga vituko. Unajua tumeshawahi mhubiri mwingine ameshawahi kuja kanisa mahali nilikuwa mahali. Alafu akakaa wakati alihubiri akamaliza akakaa kwenye wachungaji wanakaa. Bwana tukaambiwa kwamba tupeleke pesa sadaka zenye tuko nazo tubariki tuwekenge kwa miguu yake bwana. Kwa tunaenda tunainama tunaweka kwa miguu yake. Chini bwana ya miguu na amekaa hapo. Unajua anaposema, hebu sikia vile anaposema. Anaposema wakaiweka miguuni pa mitume. So miguu ni lugha ya picha. So miguu inazungumzia kuhusu nini? Ni kama utawala. Inazungumzia kuhusu utawala. So hapa miguu anamaanisha kwamba walitoa na wakaleta fedha zile katika uongozi wa mitume. Haleluya. Maana mitume ndio waliokuwa wanaongoza kanisa. So walileta katika uongozi wa mitume chini ya utawala wao. Tumeuza, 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 wanaleta chini ya uongozi. Si kuleta bikuni pa physically hivi. Tumefanyishwa vitu by the way. Tumekunyishwa mpaka haya mafuta, tumepakwa mafuta. Kila Jumapili unatoka kanisani mafuta imekuchaa hapa hivi kuota hivi. Yaani ukitokea mbele mtu anakuona kama kioo. Tunakuwa chapukati mwingine, yani unachoma kioo inakonga kukonga kweli kweli. Mpaka nikaona mafuta inaanointiwa. Walifanya anointing nyingine ya 500. Walisema mwenye ana 500 roho, huyo mtu alikuwa ametoka mlimani akasema mwenye ana 500 kuna anointing ya kipekee ambayo roho ameniakisa nikiwa mlimani kupaka chini ya mguu. Alisema hiyo haijawahi fanyika mahali popote. Na kweli kwenye kanisa mzima nafikiria hawakusiti watu watatu waliotoa 500, maana watu hawakuwa na do. Wanilitaralika tu bwana, nikaumia, nikasema nilikuwa nimepokea injili vizuri, lakini sasa hao watapokea kuniliko. Maana hao wana hela, wanataka kufanyiwa special prayer, wanataka kutolewa unabii. Na wewe unajua wakati enzi zetu bwana, ungeenda kanisani utoka hapo hujatolewa unabii, nakwambia unasikianga kama umeudhika sana. Bila unasikia wewe kuja, anatabiriwa. Wewe kuja, alafu wewe utoka hapo hujatabiriwa unaumia. Siku nyingine nabii akakuja kanisani, amealikwa akakuja akasema rudi saa 8 atafanya kazi ya unabii tu kuona watu na kusema na watu. Nakumbukanga alianza na mke wangu huyo. So kahubiri kidogo, unabii wa kwanza ulikuwa kwa mke wangu. Sasa ilikuwa mtindo wake kwamba akikutolea unabii uleta kitu wapi? Uleta sadaka madhabahuni.
So usifai kungojea. Ukiona tu ameanza kutabiri, unanyanyuka pale mara moja, unatafuta kikapu yako, unatondoa hela pale.
Yeah.
Kitambaa kimalisanga na wewe unafanya nini? Unamletea mkononi ama uweke wapi? Kwenye madhabahu.
Unajiungamanisha.
Sasa bwana mke wangu katabiriwa na ana kakitu bwana. Hakutoa bwana. Unajua nabii alisemaje? Alisema sadaka, madhabahu haina sadaka. Na roho hawezi endelea kusema. Na ibada ikaishia hapo. Mimi nimekuja kugundua mambo haya kwa sababu nimepata ufahamu, nikajua kumbe tulikuwa tunatabiriwa. Roho mwenye anakataa kuongea kwa sababu ya sadaka iko madhabahuni. Hii ni madhabahu. Na ulize nini madhabahu? Kwenye Agano Jipya kuna nini? Si kazi ya madhabahu ilimaliza. Kazi ya madhabahu ilikuwa kufanya nini?
Kuchomewa sadaka.
Yeah. Na kuchinja, kuchomea sadaka. Hiyo vitu za kuchinja na kuchoma. Soma Ibrahimu wakati anataka kumtoa Isaka, alitengeneza madhabahu, chukua kisu anataka kuchinja. So madhabahu inahusiana na kuchinja na choma hiyo masadaka. So Agano Jipya tunachoma nini?
Hakuna.
Na Mungu akai madhabahu. Na mimi pia, mimi si madhabahu ya Mungu, mimi ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Mimi si madhabahu ya Mungu. Kwani wewe ndio wanachomea? Wewe ni mahali pa kuchomewa sadaka ama wewe ni mahali Mungu anakaa?
Mahali Mungu anakaa.
Maana hata ukienda kwa Agano la Kale, madhabahu haikuwa ndani ya hekalu, yalikuwa nje kwenye walikuwa wanachinjia huko huko hapo kwa mlango ya hekalu huko nje. Haikuwa, ukisoma ndio yasema nje ya hekalu, si ndani. Lakini leo tumehamisha, unasikia haya ni madhabahu sijui nini, kuna kwingine wameweka pasia hivi wametenga, alafu unasikia ukijua uko siku zako usikuja kupanguza, ukijua utembei vizuri usikuja kupanguza. Sisi tumeona maneno by the way. Mimi kwenye nilikuwa kuna watu walikuwa wametengwa kwa ajili ya kupangusa huko kwenye pulpit. Hii inaitwa kwa pulpit.
Msumari na mbao.
Lakini nimegundua hiki hata mchawi anaweza kuja hapa afanya tu mambo yake.
Nafanya zake
Unajua kile kilianza kunishangaza kwamba kumbe Mungu akai hapa. Kwenye nilikuwa wesi walikuwa wakiingia ingia, wakaingia wakatoa carpet. Kwanza walikatia kwa madhabahu yenyewe na wakatoa carpet yenye ilikuwa kwa madhabahu.
vizuri tu,
Na siku sikia yako wamekuwa wasimu.
lakini wakalaaniwa, lakini wakalaaniwa kabisa.
Eh?
Watu walitoa laaniwa.
Hata kama utalaani, wewe na shetani mnashirikiana kufanya nini? Kumlaani. Maana Mungu huwa laani.
Unapiga.
Kwanza Mungu anapenda huyo mwizi bwana.
Sasa
Mungu ndiye anapenda. Sasa ndio Mungu anasema basi
wafanye vizuri.
huyu anadhihirisha asili yake. Si ni kweli? Hebu niulize, mbwa akibweka unafaa ushangae? Sasa mtu ambaye ni mwizi akiiba unashangaa nini? Si ni kawaida yake kuiba. Sasa wewe unahitaji kujua namna ambavyo unaweza kuwa na maombi kwake ili apate msaada, atoka katika hiyo hali, apokee maisha Yesu ndani yake. Haleluya. Asaliwe ndani ya Kristo. So ni hivyo by the way. So tumeona Agano la Kale vile kulikuwa wakati ambapo, na pia wakati ambapo uchumi wa Yerusalemu ulijulikana kwa jinsi ya roho kabla ya wakati kwamba utaenda vibaya. Hawakuandaa mkutano wa namna ya kufanikiwa katikati ya uchumi mbovu au kufundisha semina ya namna ya kupanda mbegu ili kutoka katika mwanguko huu wa uchumi. So kuna wakati ambapo nabii Agabo, hebu nisome huyo nabii hapa peke yake, anasema Matendo ya Mitume 11:28 na mpaka 30. Acts chapter 11 28 to 30. Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itakuwa katika siku za Klaudio. 29. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kati ya walivyofanikiwa, unaona, kwa kati ya walivyofanikiwa wakaasimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uya.
Wale
Hilo liko tu direct. Njaa imetabiriwa, so wawa wakajipanga kwa ajili ya kufanya nini? Kupeleka msaada. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wasee kwa mikono ya Barnaba na nani?
Na Sauli. Watu wakati walichanga mchangiso lile wakapeleka vyakula. So njaa ikiwa na unaweza jiuliza swali, kwa nini Roho Mtakatifu akapo kupitia Roho Mtakatifu alitabiri kuhusu njaa? Lengo la Mungu, yani ujumbe pale ufai kuona njaa ilitabiriwa. Ujumbe unaopatikana pale ni Mungu alikuwa anataka waone wajiandae vipi, wafanye nini katika hiyo njaa. Si ni kweli? So unaona walipata ufahamu, so wakaanza kutoa mapema, kujiandaa mapema kwa ajili ya kukabili, kwa ajili ya kuwasaidia wenzao ambao wako kwenye mahitaji. Haleluya. So Mungu akufunua tu kwa sababu si ni wakati wa Farao, wakati anasema masuka yale mang'ombe wanaona wakamesa nini na nini, alafu wakapata mtu wa hekima ambaye ni Yusufu, akamwelezea namna ya kufanya nini, ya kufanya. So Mungu alitaka Farao afanye nini? Ajiandae ili watu wasiangamie njaa. So kuna vitu vya kawaida Mungu anaweza akakusaidia unajiandaa. So nafikiri tukifikia hapo inaweza kuwa ni vizuri vizuri sana.
Hallelujah.
So tumeona kwamba waamini waliokuwa vizuri walichofanya ni kutoa, na hata Paulo naye pia akatoa. Ukiendelea kusoma kama Matendo ya Mitume 20:33 mpaka 35 utaona Paulo pia hata yeye alifanya nini?
Alitoa.
Alitoa. So walitoa kwa ajili ya wengine. So tutaendelea, nafikiri tutaendelea juma mkesha unaofuata tutamalizia. Sitaki nikuchokeshe kupita pale. Tutamalizia. Tutachambua zaidi kuona utoaji wa Agano Jipya vile walivyokuwa wanatoa kwenye Agano Jipya. So tumeona tondo kidogo tu, tumemeka kidogo angalau walikuwa wanafanya, haikuwa ni mtu anawasukuma. Haleluya.
Amen.
Ni kitu ambacho walikuwa wamechaa maarifa ya neno la Mungu, so walikuwa wanafanya kutokea kwa maarifa waliokuwa nayo, na walifanya kwa hiari, na walifanya hata zaidi ya uwezo wao, na watu waliuza viwanja, walifanya nini, na wakawa na wanaleta vitu vile kanisani. Unajua siku hizi nakwambia ukianza kuuza kitu leta kanisani bwana, utasikia wewe bwana, wewe kichwa kita wewe sijui nini, wewe unataka kutajirisha watu wengine, unataka kutajirisha watu wengine. Lakini tunahitaji kufanya hivyo kwa ajili ya kufikia mahitaji. Kama umefanikiwa leo, una make sure unasimama na watu wako kanisani. Haleluya.
Amen.
Ya make sure kwamba unasimama na watu kanisani walio katika uhitaji, unawasaidia, unawasaidia. Usingojee mtu akuje kwako. By the way, hufai kungojea mtu akuje kwako kukuomba msaada. Unafaa uwe na macho tu unaona fulani anahitaji, alafu unasimama na yeye kama una huo uwezo. Kama una uwezo, well and good. Lakini elewa, Makedonia walifanya hata zaidi ya uwezo. Manake mwenzangu anaweza kuwa anataka kufungiwa nyumba. So inamaanisha kwamba naweza nika sacrifice nikauza simu yangu moja ili nimpatie fedha alipe nini? Bwana jameni, hiyo ingia akilini. So kuna vitu ziko sensitive. Ya kufungiwa nyumba ni another case, eh? Atalala wapi? Sasa tumetafuta hela kabisa, kuna mtu ana hela vimeshindikana. So muamini ambaye kweli kabisa amekomaa tu vizuri katika mambo ya roho anaweza enda akauza kitu yake moja ili apeleke, apatie fedha, apatiane zile fedha zilipe nyumba ya ndugu katika imani, na linapendeza Mungu zaidi. Haleluya. Si ujinga. Kwa hali ya kawaida ni ujinga, mtu atakwambia ni mjinga sana, wewe ni mtu ovyo. Lakini wewe ukishajua neno la Mungu utajua ninafanya kwa ajili ya kufanya nini? Kumtukuza Bwana. Maana ninapomfanyia muamini mwingine nafaa nakuwa namtumikia Mungu. Haleluya. So Kristo ametubariki sana.
Hallelujah.
Nimependezwa na huyu ndugu amenichallenge, by the way. Huyu ndugu amenichallenge. Kumbe ukisikia mwili inaleta shida shida unafanyaje? Unasimama na huyu. Anja mawili wamenichallenge sana. Na mtu akiona mambo hayaendi vizuri, mwili, sio mwili ni mwili, eh? Sina hiyo mwili wakati mwili unaipishanga.
Inafanya.
Ona mwili unaipisha vipi? Unaweza kuta ubiri na kola. Na kola sawa vizuri alafu mnaenda kwa mkesha mahali mmekutania huko. Wamekuja wamevaa masuti, alafu wanavaa viti vya mbele ndio wamekaa wamepewa viti vya heshima.
Amen.
Alafu wakati tu injili inaanza kuhubiriwa, jamaa wengine na Biblia wameweka mbele hivi, unaweza fikiria wanasoma.
Hawezi kwenda. Hallelujah.
Lakini hawa wameni challenge sana by the way. Hallelujah.
Amen.
Ni mtindo wa kuika, si ni kweli? Ni kitu cha kuika. Nasema ni kitu cha kuika kuliko kuwa umeinama hivi. Yani unajua wengine by the way, mkesho ukiwa mwingine anafanyanga hivi kwa kichwa hivi. Amelala viwango vya kupanua tu mdomo, yani amelala kabisa ana. So hawa wameni challenge, ukiona usingizi na kusumbua unafanyaje? Unasimama kidogo na una stretch kidogo, neno linaendelea kuingia. Inakuwa better sana. Ni sawa.
Amen.
So mmekuwa wa baraka sana. Nimefurahi maana nimejifunza kitu. Nimejifunza kitu. So tutaendelea wakati ujao. Kristo ametubariki sana na tusiti kuomba. Nimechengwa leo sana vile ambavyo tumefundishwa. Yesu aliomba na tumefundishwa vizuri kwamba tusiti kuomba, tunafaa tuombe. Maisha yetu yawe ya maombi. Na nimekuja kugundua by the way, ukiomba mara kwa mara, hiyo hofu hofu kaa ndani yako ikuangi. Kuna vitu vingi ambavyo unavishinda. Hata unasikia ugonjwa unakuja, huo ugonjwa unatili nao immediately. Unajitundika tu mkono hivi. Mfano, ndugu ile, unaona kama kitu kako kwa kichwa yako hapa. Sasa chusi nimeamka exactly hapa mpaka nikachukua kioo nikaangalia hivi. Unajua nakajua maana tukiwa nyumbani hii ndio vitu tulikuwa tunakujanga kwa macho, kanakuwa kanaono hivi, kanaiva alafu unafinya nani kana uchungu. Sasa nikaangalia hivi, si ndio haka? Kasema yani chenye kiko kwa ile si ndio hii? Na nikifanya hivi, ai nasikia uchungu. Unajua kameshafura hivi. Sasa nikasema sawa. So mimi nikatoka kwa nyumba, nikiwa kwa nyumba mimi naendesha tu pole pole. Sasa nikaanza kuomba, nikaomba kwa roho, kuomba kwa roho, nikakashika hivi, kuna mahali nilitamka si nimeomba kwa roho. Sasa nikaanza kusema kwa Kiswahili, nikashika hapa hapa kwenye kako hivi. Kasema wewe hapa huko. Kwa maana nilisema kabisa na kuondoa hapa. Unajua cha kushangaza, nikachukua hatua kidogo. Maana nilikuwa nikifanya hivi nasikia uchungu kako. Lakini baada ya kumaliza kuendelea mbele, nilikuwa nasikia kama maji imerudi normal. Nikasema najua kako. Nikasahau sahau tu, nikakumbuka tena kuna kitu nilikuwa nashughulikia. So nikashika hivi. Nikifanya hivi, nikafanya hivi sisikii uchungu kabisa.
Hakuna kamera.
Mpaka leo akako. Lakini ningefanya msaa, ningekusaidia. Alafu jua shida ni nini by the way? Nasafiri Sunday. Niliwaambia nasafiri Sunday usiku. Sasa nilikuwa na maswali. Unaenda nyumbani lakini
Kakitu kako hapo.
unajua ndio kitu yaani hiyo ndio kitu ilinikasirisha sana.
Kwa hivyo kalikuja kukutangulia.
Yaani nilisikia nimeudhika na alama. Enda nyumbani na kitu ya mula kwa.
Hiyo ni mbaya sana.
Si ni kweli bwana? Hapana.
Na unatoka mjini.
Tukasema hii kata.